Natamani ningeweza kumsaidia kaka Dorian, lakini najua nikimrudisha kaka Dorian na huyu mke wake atarudi. Kwa hiyo inabidi niwe ndio naumia, lakini inabidi nijikaze niweze kumwondolea hili tatizo, kwa sababu nisipomwondolea hili tatizo mambo yatakuwepo yale yale. Ila kaka yangu anateseka jamani, amekuwa kama chizi, yani haeleweki. Mama angekuwepo kweli hivi, si angechanganyikiwa na kufa kabla ya muda wake. We Rebeka, uliniacha ukaenda wapi? Shangazi alikuwa anakuulizia na amesema kama unazurura zurura bora uondoke. Shauri yako nakwambia. We muuzi shangazi yangu, ukimuuzi atakufukuza. Shauri yako mi nakwambia. Hey, hey, Imelda tajiri, haujanitetea na wewe. Nilienda kutembea tembea, si unajua mtoto anataka kutembea tembea. Huyu mtoto sijui atakuwa nani, sijui mwanariadha. Yaani nikikaa chini anataka nikatembee, unajua? Yaani anavuruka ni kama anatembea, anakuja ananiambia mama twende, mama twende, mama twende. Yaani Imelda tajiri, ungemeza katoto ungeelewa, anakwambia. He, we Rebeka, mtoto anataka kutembea, mtoto hata hayupo. Huyo mtoto yuko wapi sasa? Anataka kutembea ama anatembea huko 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 tumboni eh? Eh, umesema una katoto tumboni eh? Kwa hiyo kanakulaje sasa? We Rebeka, eh, ulimeza katoto? We hujui wewe, yaani huku tumboni kuna lami, kuna barabara, yaani kuna vitu vingi, yaani anatembea tu ni kirikikikikakakaka kuru kuru. Hey, wacha kabisa. Hey, muulize shangazi Kipusa atakwambia. Shemeji, mimi naona hapa mnapoendelea kukaa sasa hivi mke wako anaanza kuniuzi, yaani anazungumza maneno mabaya mabaya kuhusiana na hapa nyumbani kwangu, na bado mimi ndo ambaye nawahifadhi. Kwa hiyo shemeji, mi naona bora hata ukawe sungusungu, ulete pesa tuweze kutumia. Umesikia shemeji? Kuliko kukaa unabarazuka huku unabarazuka kule. Nenda kawe sungusungu eh? Maanake shemeji, shughuli yako naona imeisha.
He? Sungusungu tena jamani, sungusungu, mimi nikawa sungusungu. Unajua mimi nilivyo na hadhi kubwa, mimi nikawa sungusungu, he? Si wataniua jamani, sungusungu. Nikashike mapanga sasa hivi na virungu jamani. Hmm? Msijali, tutakula sasa hivi, tuende kwa mwendo wa maombi tu, ni kuomba tu na kuabudu. Hey, Yesu alifunga siku ngapi? Sisi tushindwe kufunga? Tunao uwezo wa kufunga.
Hivi shemeji, unajua mimi niko hapa nafanya napambana, naleta kitu chakula. Hebu angalia jana tulivyolala, mzungu wa nne katika nyumba yangu. Haijawahi kutokea hata kama ni chumba kimoja ni kibaya, lakini mzungu wa nne. Hmm? Mke wako alafu ananiambia ameng'atwa na kungu. Wewe shemeji, uliona kunguni? Uliona kunguni huku? Uliona mende? Shemeji, hayo madawa yaishe, urudi nyumbani kwako, kwa sababu huku tunakoenda utalala barabarani shemeji.
Nasikia madawa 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 madawa. Kwani mimi naumwa jamani? Mimi siumwi, mimi ni mzima wa afya. Yaani ni mapendo tu kwa huyo mke wangu, nampenda kupita maelezo, eh? Yaani nyinyi mnaona wivu mimi nikimpenda huyu mke wangu, eh? Tutalala barabara. Mapenzi ukilala barabarani hayana shida, kama tu unampenda mtu ambaye uko naye hakuna shida kabisa. Na mimi nampenda kwa moyo wangu wote.
Masomo leo yalikuwa afadhali kidogo na nitapambana nayo, japo lugha inanisumbua, lakini nitajitahidi niweze kufika mbali zaidi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kupata bosi kama huyu, kwa sababu bila huyu bosi wangu sijui maisha yangu yangekuwaje. Ningekuta sasa hivi napigizana kelele na yule bibi kizee eh? Kutwa kucha kelele, kutwa kucha kelele, mpaka kidogo atake kuniharibia maisha yangu. Sasa nisingepata msamaha wa rais, si ningefia gerezani mimi. Wewe mchawi wa maisha yangu, kila mahali unanifata, unanifata, unanifuatia nini eh? Unanifuatia nini nakuuliza, wakati umeroga maisha yangu, umemuua mtoto wangu, alafu sasa hivi huko huko uraiani unatembea paka chu paka chu paka chu paka chu, mwenda wazimu mkubwa wewe. Yaani umegeuza maisha yangu yakawa juu chini, ni yani hapa, afu unakuja unanifuatilia fuatilia, unanifuatilia nini wewe? Wewe nadhani umenisahau, nakwambia sijakusahau na nitakuwa mchawi kweli kweli wa maisha yako. Umesikia wewe? Wewe si ndio ulinisingizia kesi ambayo mimi sikufanya?
Ulinisingizia kesi ya kuua mimi mpaka nikafungwa gerezani. Nakwambia haitakuacha salama, na kitu nitakachokufanya hutakaa usahau katika maisha yako, wewe mwenda wazimu wewe. Alafu unakuja unaniambia mchawi wa maisha yako. Siku hizi unaishi uswahilini vipi? Kimekukuta nini? Au ndo maisha yameshuka? Au ushafukuzwa? Manake ukawii makubwa. Kwani utanifanya nini? Utanifanya nini? Nakwambia utanifanya nini? Unaninyima pumzi wewe. Mwangalie kwanza. Nilisema ukafungwa. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje? Ha? Si kimbelembele chako unang'ang'ania majumbani kwa watu, uko kama ruba, yani umemganda bwanangu, namtaka bwanangu. We vipi bwana? Hayo ni makosa yako mwenyewe yaliyokupelekea mpaka wewe ukafungwa. Mpumbavu mkubwa wewe. Na sasa hivi sijui umepata bwana wapi, anakung'arisha ng'arisha, basi ukaona mji mzima unaujua. Bado we ni masikini fukara, mbuzi mkubwa wewe. Sasa sikiliza nikwambie, safari hii ama msimu huu nitakung'oa hayo meno bila ganzi. Umenisahau eh? Utaenda kunyolewa para kama msiba. Manake hata msiba mwanao unaona bado haujakaa. Usinisahau mimi tena, usinichezee chezee. Yaani kinyangarika uso umekuparama kama nini. Vipi mwenzetu? Hayo mavazi kwanza si ya jikoni. Ulikuwa unafanya kazi wapi? Umegeuka usigeli wa uswahilini wewe. Mwangalie ulivyokuwa unajidai mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Ehe, mama Kobe. Vipi unaenda wapi na nyumba yako? Naona umehama na nyumba yako, unatembea na nyumba yako. Mshenzi mkubwa wewe. Nakwambia yani nitakuwa kama jini wako. Kila ukilala utaniota, kila ukiamka utaniota.
Jamani, nisaidieni, nisaidieni, hichi kitakataka sijui kimetokea wapi, kichawi kishirikina. Yaani mambo yangu yakiwa hayaendi vizuri, ndo hichi kishirikina kinakuja kinanipigia kelele, kinanipigia kelele. Jamani, majirani tokeni, hui, majirani tokeni, mnisaidie kabla sijaua mtu.
Waite vizuri, mchawi mshirikina mkubwa wewe, pumbavu wewe. Unaenjoy sasa hivi umekaa na mume wangu unajidai umependwa kuliko maelezo, kumbe una lolote. Nakwambia sasa, sikiliza nikwambie, nisikilize vizuri kwa makini kabisa. Usinione nimeondoka ukajua yule mtoto Zuzuta aliniogopa sana. Wacha nikupe taarifa yako, mimi kukuogopa bado sana, na nakwambia usione ukimya wangu, nakuja na nakuja kwa staili nyingine, na siku nikitua, anza kubeba visarambusu vyako uanze kuambaa. Uje kwa staili gani? Staili gani ambayo unaweza kuja nayo? Ile staili ya kufanya kazi nyumbani kwa watu na kuiba mabwana wa watu ndo unanitishia mimi eh? Au kwa sababu ya hivi vivazi ambavyo umevaa unajidai sasa unaonekana tajiri, kumbe mtu mwenyewe mpumbavu mpumbavu tu, unamtishia mimi? Sikiliza nikwambie, na huyo bwana ambaye unamzungumzia kwa sasa ni taira, hana makazi maalum na bado kidogo atakuwa kichaa. Na kwa taarifa yako nitamwacha hapo nikishamalizana naye. Kwa hiyo usinipangie muda wa kuachana naye. Eti unakuja unakuja nini? Unakuja wewe, kwani wewe ni nani? Bibi we, kikomazi mkubwa we, endelea kujitia moyo ukifikiri kwamba tuko katika levo moja, na siku nikija utanitambua mimi ni nani. Alafu mwangalie kwanza na sikio lake kubwa kama upaa wa kupakulia ubwabwa, unanisumbua mimi.
Yaani huyu Dorian sijui anatokanaga wapi na hivi vinuka mkojo. Yaani anakuja kuchukua mfanyakazi wa ndani, ananilinganisha mimi na mfanyakazi wa ndani eh? Anajua thamani ya mke wake kweli? Mpaka anakuja kugombana na hivi vitakataka ambavyo sisi ndo ambao tumewaleta huku mjini na wanajidai wao sasa hivi kwamba wanang'aa eh? Takataka kabisa, vinuka mkojo, havijielewi vyenyewe, ndo anakuja kunichanganya mimi na hii takataka. Mpumbavu kabisa.
Shika adabu yako we bibi usiyejua vibaya na usiyekuwa na haya wewe. Kinuka mkojo nani? Kinuka mkojo ni wewe na gauni lako kama msukule wa kale. Mwangalie kwanza. Usinitishie tishie, nakwambia nitakung'oa nywele sasa hivi. We nichezee mchezo ambao sitaki kuchezewa sasa hivi. Unafikiri mimi ni ule wa kipindi kile? Nitakuburuta, unijui vizuri wewe fala wewe.
Nakwambia nitakwenda tena polisi, nakwenda polisi kushitaki. Yaani we mtoto unanipiga mimi, unanipiga mimi, ngoja utaona.